Mwanamke anafundishwa kupenda. Ukimtendea wema ukampelekea moto vizuri, lazima akupende. Ukamkunja vizuri, ukambinua vizuri, kwa nini asikupende?
Ay.
Ukaja, lazima akupende. Kwa hiyo sio kwamba eti tu nampenda Neli nikaolewe naye, hapana, lazima awe na mengi.
Eh.
Kuna mengi awe nayo. Kwa hata kama sikupendi, naweza nikaja kukupenda mbele ya safari.
Mm. Tutapendana mbeleni kwa mbele.
Tutapendana. Mwanamke anafundishwa kupenda. Ndio maana sisi tunatulia, tuanzwe, tutongozwe, tuchumbiwe, tuposwe.
Kwa hiyo. Eh. Kwa cha kwanza ambacho wanawake wanakuwa wana focus on ni huyu anaweza kuwa mwanaume, si ndio?
Yani si naam. Hicho kwa wanawake. Lakini wanaume siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu mimi sio mwanaume, ila wanaume wa sasa hivi vijana wengine wamekuwa na ugaigai, wanaangalia mashangazi yenye hela.
Mm. Mm.
Sasa hapo kuna ndoa. Eti limzungu limezeeka mie.
Kipata la kwangu limoja hilo.
Kipata lishangazi lenye hela liniweke ndani linituliza.
Maisha.
Sasa hapo wewe hapo ndo hapo kuna shida hapo, unajua eh?
Ah.
Hapo kuna shida. Lakini kwa wanawake mie nimezungumza bayana kabisa na nina imani wananielewa.
Yeah.
Ndio maana unakaa hivi barua inaletwa unaolewa.
Mm.
Kwamba huyu ana power, ana nguvu, anaweza kunioa huyu.
Yeah.
Akikuweka vizuri tena ukapelekewa moto, yani ndo kabisa umemaliza.
Eh, eh.
Na nimejibu labda kwa namna kidogo, sijui kama nime.
Ah, hiyo imeeleweka vizuri kabisa.
Hiyo imeenda.
Yaani hiyo labda kama kuna kitu labda Steve anataka kuongezea, ile hiyo imeeleweka vizuri.
Asante.
Ah,
Japo jambo langu sijalisema.
basi tuambie na jambo lako.
Tuambie.
Jambo langu nalotaka kusema, narudi pale kwenye point ya sijui alikuwa Steve, sijui alikuwa Gladi, aliposema watoto wa 2000, watoto hawa watu wa 2000 na ugomvi nao.
Eh,
Hawa watoto wa miaka 22 sijui 21 wanaogopa ndoa sijui nini.
eh,
Kuna vitu vimezungumzwa kwamba hawawezi majukumu sijui ni nini. Nikasema wale sio watoto, wale ni wamama.
yeah.
Kwa sababu wakifika 26 wanakuwa wabibi. Sasa hawa watoto wa miaka 22 wanakuwa wagaigai kwa sababu ya mama zao au walezi wao.
Mm,
Kwamba walezi wao ndo waliowafanya wale watoto wawe wagaigai. Hawa watoto waliozaliwa 2000 hapo ndo hao sasa hivi wana miaka 22, 23, 24.
mm, yeah.
Hawa watoto bwana, kina mama zao wengi ni hao wa 80 80 hapo.
Mm,
Sasa ukijaribu kuangalia ni wale wa mama ambao walikuta dunia imefika pale kwenye 50 50.
mhm,
Hapo 50 50, sijui wao ni wapambanaji. Mwanamke hata bila mwanaume unaweza ukasimama. Unajua kinachovuruga ndoa za sasa hivi sio wanaume, ni wanawake.
mhm,
Wanawake wengi sana wamevurugika. Yaani mabinti wamefundishwa kuwa adui namba moja kwa binti ni mwanaume.
mm.
Mwanamke adui yako namba moja ni mwanaume. Yeye anataka kukudidimiza na kukurudisha. Kwa hiyo pambana, fanya kazi, pata pesa yako ili uweze kuishi vizuri kwenye ndoa.
Yeah, yeah.
Sasa binti akishafanya kazi akapata pesa yake, anaona hakuna umuhimu wa mwanaume.
Eh, wa mwanaume.
Kwamba nikishapata kazi pesa mimi nikinunua vibrator mimi nikajikojoza nimemaliza. Sasa kwa hiyo unakuta ndo maana sasa hivi vibinti vya 2000 2000 hapo vinaleta shida kwenye ndoa, vinaona havina umuhimu wa ndoa au vinatafuta mibaba yenye pesa viwekwe ndani. Kwa hiyo tatizo linaanzia kwa sisi mama zao.
Yeah.
Tuliwazaa watoto 2000, kwamba sisi ndo tumewafundisha kwamba huwezi kwenda kwenye ndoa kama huna kipato chako.
Mm,
Sasa binti akishaona kipato kimetulia, sijasema wasiwe na kipato, lakini inabidi sisi tuwabadilishe kwamba mimi nataka niliyopitia mimi sitaki mwanangu apitie.
yeah. Mm.
Tumezaa vilaza kweli kweli. Yaani vitoto vya sijui niseme nini, sije nikatukana, lakini tumeleta vitoto vya ajabu ajabu sana.
Eh. Ah, ah.
Tumeleta vitoto vya ajabu eti sijui tunatakiwa tuwabadilishe.
Eh.
Yaani tatizo ni sisi mama zao.
Basi, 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 umesikika mamaangu.
Naam.
Umesikika vizuri sana mwalimu wetu.
Asante.